Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Alright, asante kwa muda wako wote toka tulipoianza Chomoza na sasa tukiwa tunaendelea awamu nyingine ya tatu na ya pili ya Chomoza ya Clouds TV. Sasa ni muda wako mzuri wa kuendelea na somo letu la mawazo tukiwa na Dr. Elie. Karibu sana Dr.
Asante sana brother.
Karibu Evansi, karibu Samsasali, karibuni wote.
Asanteni, karibuni sote. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunatoa maelekezo namna ya kufanya ili uweze kuwezesha mawazo yako kutiririka kwa uthabiti ukiwa huna madai ya ukamilifu, bali unaweza ukacope na kuadapt na maisha easy. Leo tunaendelea kwa sababu tulikatisha ghafla kidogo, lakini muda wetu ulikuwa umesha tutupa mkono. Tumshukuru Mungu, twaendelea leo. Brother Sasali, mwanangu Evans, brother Jimmy, ndugu mtazamaji, tunaposema kubalance, kuwa objective, mtu ukiwa objective hata maumivu yatakata makali. Mfano wake katika maandiko matakatifu ni kwa Stefano. Stefano alikuwa anapigwa mawe. Wakati anapigwa mawe alikuwa anaona makuu, anaona makuu ambao Bwana ameandaa, ambao Bwana alikuwa ameishatekeleza years past, kuanzia mwanzo wa uumbaji hadi kuja kwa Kristo Yesu na kunyakuliwa kwake, na wao walipoanza huduma. Stefano alikuwa anaongelea ukuu wa Mungu, alikuwa anapigwa mawe asikii maumivu. Hakuna sehemu imeandikwa Stefano alikuwa akaanza kulia mawe yamemuumiza sana, haijasemekana hivyo, bali aliendelea kunena makuu. Na ukisoma maandiko yale alivyokuwa anaongea, mwenye kusikia maumivu kwa mwili asingeweza kuata namna hiyo. Alikuwa thorough katika kutamka kwake, kisa alikuwa objective. Objectivity, kuweka mawazo yako kuwa thabiti na usiwe na madai ya ukamilifu ni muhimu mno katika maisha ya kila mwanadamu, kwani tunazaliwa katika imperfection. Wengi tunalenga tuwe perfect na tunadai perfection. Kwa mfano, system zetu za dunia hizi, ziwe system za mahakama, makanisa, kidini, serikali, vitu vyote, mambo yote ambayo yangekaa mkao wa kuwa objective, malalamiko mengi yasingekuwepo kama leo. Kwa mfano, kesi iko mahakamani, wanadai evidence. Evidence nyingine inaweza kaja lakini ni feki. Mahakama ikiwa objective ita object kuchunguza kwa nini jambo hili limetokea sasa hivi. Ukiwa unatafuta objectivity katika jambo, sio rahisi kuanguka wewe. Unaweza ukaelewa ni feki, ni bandia, kwa sababu ukisoma objectivity kwa mtu umeshampata, utakuwa disappointed naye. Lakini ukiwa subjective kwa mtu, ndio ndoa za sasa hivi zinakufa. Watu wako subjective, anaangalia ametokea familia gani, inaishia hapo. Asomi baadaye atakuwaje? Kwa mfumo huu wa mawazo, baadaye atakuwaje?
Sambamba hapo.
Sawa.
Baadaye atakuwaje? Kwa staili hii, baada ya miaka 10 itakuwaje?
Itakuwaje?
Badala ya kuangalia tu subject ilivyo. Kwa hiyo katika mkao wa kuwa objective ni muhimu mno kimaisha, ili usiangushwe na lolote lile, kuanzia ibilisi mwenyewe, kwa sababu shetani anamwangusha mtu kwa usawa wa subjectivity yake. Majaribu yote ibilisi yanayoleta, ndugu mtazamaji, shetani atakujaribu kwa usawa wa maisha yako uliyoyaishi, mapito yako, historia yako, tabia zako, na majaribu yote yatakayojiri maishani mwako yatazungukia pale pale ambapo mzunguko wako upo. Ulikosea na kadhalika, ulifanya mambo kadhaa in the past, yale yale ndio shetani ataleta ili aakisi kwako kukuangusha. Mtume Paulo aliweza kuwa objective, la sivyo asingeendelea na Injili. Mitume wenyewe walikuwa na tatizo la kuwa subjective only. Walivyosikia Paulo ameokoka, wote walijihami, wakawa wanajiandaa kwamba huyu hapa hatupaswi kumsogelea. Petro mwenyewe, mpagani wa kwanza Cornelius, alipopokea ujumbe kutoka kwa Bwana, vilionekana viko vitu ambavyo najisi. Petro alipinga kwa sababu sio perfect, lakini Bwana alimwagiza aende kwa Cornelius. Petro angekuwa subjective, asingeenda. Na hata alivyokwenda mitume wengine walimpinga Petro. Kwa nini uende kwa mpagani?
Why?
Subjective approach inatufanya tuwe judgmental, tuwahukumu watu, tuwalaumu, tuone kasoro zao tu na kadhalika. Lakini ukiwa objective unaweza ukaona mema ndani ya mabaya. Ndio uwezo wenyewe wa kuona mema ndani ya mabaya na kuona mabaya ndani ya mema.
Ukiendelea mbele hapo utatufundisha namna kuwa objective.
Ndio tunapokwenda hapo.
Maana naona kwa malezi yetu tunavoleana haya, hasa unapoingia kwenye judgment, mtoto anapokuwa amekosea, mtoto tunamchapa kwa subject yake, tunakuwa subjective bila kumtengenezea mazingira ya kuwa objective. Badala ya kuwa na tabia, anakuwa mwoga kutenda jambo lile, kwa sababu anajua atakuwa subjective kwako. Kwa hiyo kwingine anafanya. Nyumbani unaweza kudhani ni mmoja kati ya watakatifu unaishi nao nyumbani.
Mnafiki.
Kama mzee sasa alivyokuwa anajuaga mimi ni mmoja kati ya malaika. Lakini nikitoka nje ya mlango pale nilikuwa mtu mwingine, kwa sababu nilikuwa naona pengine nitahukumiwa, nitasemwa, nitaambiwa, nitafokewa kwa jambo hili. Na mwisho wa siku nimekutana na watu wengi sana kwenye hizi changamoto za ndoa, wengi wanakuwa subjected kwenye kitu. Na mwisho wa siku furaha nyumbani hakuna, kwa sababu wanajua nikifanya hiki labda nitakosolewa au nitafokewa, nitaambiwa. Kwa hiyo baada ya kuja na objectivity, kwa kwamba au na mimi nimechangia katika hili, au hili mimi ndio limelisababisha, tumefikaje hapa, tutatokaje hapa? Je, ni tabia yake? Mbona hakuwaga nayo zamani? Mbona imekuja sasa? Huo ubongo ndo nadhani tukiupata, dokta, tutafika mbali sana.
Na hapo hapo Sam, utusaidie kwa faida ya watu, maana message, maana ya objective na subjective in Kiswahili.
Na faida yetu pia, basi sio watu peke yao. Hapa sasa ndo kuna ugumu unapokuja.
Tulijaribu wiki iliyopita. Ni swala nyeti hapo, yani lengo kuu ujumbe ufike kwetu kwanza sisi Waswahili, alafu ndio tutakwenda mbali.
Sisi tunaelewa vile nyeti.
Na naamini kabisa baada ya miaka hata 100 masomo haya yatakuwa na subtitle, watatafsiri, vizazi vingi vitabarikiwa na masomo haya.
Kabisa.
Kuwa subjective ni kupeleka fikra yako kwa uthabiti wake katika mitazamo ya maisha yako, mapito yako, ulivyo.
Ndo maana halisi ya subject.
Ndio maana ya kuwa, yani kupeleka fikra yako ulivyo, yani kwa maisha yako yalivyo, ulivyo.
Lakini kuwa objective ni kupeleka kuwa na malengo kuhusu maisha yalivyo, kuhusu mambo yalivyo, kuwa na malengo nayo.
Objective. Kwa hiyo nikimtazama Sam napata objective kitakonijia.
Cha kwanza utapata subjective.
No, subjective.
Ukimtazama mara ya kwanza ni subject.
Subjective.
Yeah.
Na ndio tunapoishiaga hapo. Nikishatazama na kujaji hapo hapo. Yaani nikishakutazama tu hivi na conclude hapo. Najuaga tu watu wafupi ndio wako hivyo. Watu kumbe katikati mfano kwenye Biblia kuna mfano nadhani kwenye kitabu cha Waamuzi kama sio katika Kings. Wakati Samsoni ameua simba akasambia ndani ya mzoga tunaweza tukapata utamu, yani tunaweza tukapata asali.
Yes.
Kwa hiyo sio saa zote kitu kibaya kinakuwa kifai. Pengine hata ule uozo unafaa kuwa mbolea baadaye. Wakati wewe unautupa kwa harufu yake na ubaya wake, kuna mtu anachukua ule ule kwa ajili ya kuboreshea mazao ya mengine.
Yes.
Hapo ndo kuna mindset ya kuwa objectivity hapo.
Yes. Hata huyu nani Filipo na Nathanaeli, mnakumbuka kuna jambo jema linaweza linatokea huko Nazareti.
Ndio. Ndio Nazareti.
Nazareti.
Wamajusi wanaona nyota kabisa, wanafika kwenye junction wanasema hapana, haiwezi kwenda Bethlehem. Kuna nini huko, kamji kadogo, hawezi akazaliwa huko. Walikuwa subjective.
Objective.
Tuko sambamba hapo?
Kabisa.
Nzuri kabisa.
Tuweke jambo moja in the clear, ni a bit philosophic, tukue kidogo, tuko Chomoza miaka mingi sasa. Ukisema mabaya kwa dunia hii ni mambo ambayo hayafai.
Ndio sawa mabaya.
Ukisema mema ni mambo ambayo yanafaa katika dunia hii.
Yanafaa katika dunia hii.
Lakini kimungu mema na mabaya yote yanafaa,
How?
kwa sababu ujuzi wa mema na mabaya ni umungu, ni umungu pia.
Mtu wake ni mmoja.
Kwa sababu alipokula tunda, anaosoma Biblia, alipokuja Mungu akasema sasa mtu amekuwa kama mmoja wetu, akiwa na ujuzi wa mema na mabaya.
Wa mema na mabaya.
Kujua kuwa na ujuzi wa mema na mabaya ni uungu kabisa.
Ni uungu.
Ndio kisaikolojia tunaita hiyo conscience. Mtu ambaye yuko na conscience anakuwa thorough, anakuwa makini, lakini wakati wowote vipimo na viwango ni muhimu.
Conscious.
Umakini ukizidi utakuwa muoga, utakuwa muoga.
Ni changamoto.
Umakini pungufu unakuwa na mashaka.
Nguvu.
Okay.
Tuko sambamba hapo?
Yeah.
Balance, kiasi, maanake inabidi uwe makini, usipungukiwe na umakini na usizidishe
Kiasi.
Zidishe umakini.
umakini. Ukiwa makini sana utakuwa muoga.
Utakuwa muoga
Katika generation hii watu wako makini sana na vyakula, wanakuwa waoga. Of course, enzi zile miaka kama 50 iliyopita tulikuwa tunakula vyakula vingine pia vikiwa visafi. Unasalimiana na mtu, mnanawa kwenye beseni moja, mkubwa anaanza, wa mwisho unaona kabisa maji haya yana rangi tofauti, unanawa hapo hapo mnakula.
Sehemu moja.
Kwani mwili huu unahitaji wadudu kadhaa, mwili wenyewe ni mdudu. Sasa hivi hatupati hivyo. Kuna mtu tangia mwaka uanza hajakanyaga ardhi,
kwa miguu huku.
yani contact ya mwili wake na ardhi.
Nakusikia unasemaga sana hicho. Hii unyayo hajakanyaga.
Ndio maana mkulima haswa ni nadra aumwe, anayeshika ardhi, anaye contact, kwa sababu ndio source yetu. Ukiwa unafuatilia sana kuku au bata utamla. Ukiwa makini naye sana utamla.
Umakini ukizidi.
Umakini ukizidi ni woga, umakini pungufu ni mashaka.
Ni mashaka.
Bila shaka.
Maanake kuna phobia na kuna anxiety, vyote vinatembea hapo kisaikolojia, ni tatizo. Kwa hiyo inabidi uwe makini tu. Kuwa makini ni kuwa present, kuwa pale in the moment, usiwe busy na vitu vingine. Una watu, simu weka kando. Wewe unaendesha gari, una simu, unakaa alafu unaandika, unasoma kabisa message, unachukua mbele, unasoma message. Umakini hamna,
Mashaka yanaingia hapo.
mashaka yanaingia, yani chochote kinaweza kikatokea.
Mashaka yanaingia.
Inaweza kutokea hapa.
Yes.
Utakanyaga breki ghafla na kadhalika.
Ghafla. Mm.
Umeona tunavyokwenda?
Kabisa.
Kwa hiyo inabidi uwe neutral. Uwezekano ule ndiko tunakokwenda leo. Yaani swali lako, God bless, tuwe tunakwenda hivi Chomoza, ni thought provoking, yani tuwe a bit critical, maswali yawepo namna hii, tusaidie ndugu zetu watazamaji, ili kwa sababu tunawakilisha jamii nzima.
Kabisa.
Watu wanajua mabaya hayafai, kumbe kupitia mabaya ndo Kristo aliokoa dunia kwa dhambi. Watu wote waliopitia mabaya ndio watu wema. Watu wabaya ni wale waliopitia mema tu.
How?
Mgongano huu haitakiwi kuwa mkono mmoja, manake kwa uthabiti wa philosophy, bora kupitia mabaya kuliko kupitia mema. Anayeweza kuishi na wabaya wake ameshafaulu kuishi. Bwana Yesu alikuja anasema, mulisikia ilisemekana, kwa sababu ya udhaifu wa watu, utampenda rafiki, utamchukia adui.
Mm.
Mimi nawaambia umpende adui. Akiwa njaa mpe chakula, mpe mkate, mpe maji.
Mm. Mm.
My goodness, angalia viwango hivyo.
Mm.
Huwezi ukaongelea amani ukiwa na maadui.
Huwezi.
Maana yake Roho Mtakatifu anapokuja, sio kwamba maadui ya watu kuwepo.
Wapo.
Kuna tofauti kati ya kuwa na adui na uadui. Adui anaweza kawepo, pasipo na uadui, nguvu ya adui inakufa.
Adui inakufa.
Mtu ambaye amemchukia Jimmy, akutakii mema, ni adui wako.
Yes.
Lakini hakuna uadui pasipo umeme kutoka kwako kurudi kwake.
Adui kati yenu.
Does that make sense?
Sure.
Yes.
Wewe na wewe ukiwa na uadui na yeye, ukiwa adui wake, maadui wawili wanaopingana
Mm.
Ndio kuna
Mm.
ndio uadui.
uadui hapo sasa.
Kunaweza kukawa na pinzani pasipo na upinzani.
Na uadui kabisa.
Kuna pinzani pasipo na upinzani.
Upinzani.
Ni Kiswahili hapo sasa.
Eh.
Upinzani ni pale ambapo pande zote mbili zinapingana.
Zinapingana.
Bwana Yesu alisema hamtashtaki watu mahakamani, nini mtashtakiwa?
Mm.
Lakini nini msishtaki?
Mm.
Leo kesi iko tofauti.
Mm.
Tunaona kabisa kwamba mtu anayeshika maandiko matakatifu ana kesi, alitapeli. Sasa anashtakiwa ametapeli. Alafu na yeye anakomaa, kumbe ukifuatilia alitapeli kweli. So vitu vya tujaji watu, Mungu atatujaji wote mwishoni. Lakini kwa sasa inabidi tuelewe, ndugu mtazamaji, concept tulio develop miaka nenda rudi hadi leo. Ndio maana shetani mara nyingi hahusiki katika maisha ya watu. Watu wenyewe wanajivuruga, wanajitengenezea purukushani wenyewe. Shetani anakaa kando, hawajali kwa sababu maisha watawala. Ndio maana kifalsafa, usipokutana na ibilisi katika safari ya maisha yako, yu ndani mwako.
Du. Eh?
Yeah.
Okay.
Shetani akiwa na kujaribu, ina maana hajakutawala, yuko nje.
Yuko nje.
Lakini ukiwa unakwenda tu kiuhuru tu, ukutani naye, yuko ndani mwako.
Yuko ndani yako.
Huwezi kukutana na wewe. Huwezi kukutana na wewe tena.
Udhaifu ule, mtu ambaye anaelewa na knowledge kama ya namna hii aweza akawa brainwashed kuamini kwamba wachawi wana power.
Mm.
As a matter of fact, ni kutaarifu, mimi defense yangu ilikuwa demonology, ndio project yangu. Sasa nilikuwa sayansi ya namna hiyo enzi zile, so project yangu ilikuwa kuhusu demonology.
Demonology. The study of demons.
Yeah, naomba tuelewe na tuelewane hapa. Ukisikia neno witchcraft, uchawi, ni nguvu ya chini zaidi ya nguvu zote ambazo mnaitaga nguvu za giza. Nguvu ya chini zaidi ya nguvu zote, kwa sababu katika domain hiyo hakuna will power.
Sasa angalia viwango tulivyo navyo leo Jumapili, kuna watu wanaambiwa wachawi wamekushika. Hata mtu ambaye yuko kawaida tu, kushikwa wewe, ruhusa yako inahitajika. Tupate knowledge hii, tupone, tuishi tukiwa tunatambua. Unakula, unajua unakula nini. Hatujasema uchawi haupo, tumesema power yake ni very limited, very low. Yani kuna authenticity kwa magic powers and supernatural power ambayo ziko tofauti, ile pale kiwango kiko chini sana. Kwa hiyo inabidi tukue angalau kidogo. Mnaweza mkakaa na watu kila leo utakuta nimeona nyoka, nyoka, mara nge, mara naona ndani kenge hapa ametokea, lakini wewe na yeye mnaishi naye pale, wewe hujawahi kutana na nyoka wala kenge wala nge. Wanyama wale wanakuheshimu, wakikuona wamejificha. Lakini yule ambaye amepoteza utukufu ule, wao ni tishio kwake. Fanya analysis hiyo. Mko porini, mnasafiri, mnaishi kwenye nyumba hiyo hiyo, kila leo mtu ameona nyoka, ameona nge, anaona kitu fulani kinaweza kumzuru, lakini wewe huoni hivyo vitu. Inaweza kapita wewe ukikaa pale pale, kinapita kimejificha, usikione. Kina haki ya kuishi. Nyoka na haki ya kuishi, nge ana haki ya kuishi, lakini inabidi akuheshimu, akikuona akupishe. Wewe ni mkuu, ni mtawala. Lakini akiwa tishio kwako, something is wrong kati ya wewe na universe. Atuongelee muwindaji ambaye anakwenda na lengo la kuzuru. Turudi hapo ili tupate majibu ya pale. Tubaki tu tunakumbuka kwamba mabaya kwa tafsiri ya dunia sio tafsiri ya kiungu. Mema kwa tafsiri ya dunia sio tafsiri ya kiungu. Ukisema mabaya, ukisema mema, vyote vinakwenda sambamba, ni left and right. Moja asipokuwepo kuna ulemavu. Tuko sambamba eh?
Kabisa.
Ndio maana wakati Yusufu alitafsiri ndoto yake Farao, kulikuwa na miaka ya abundance ya mafanikio, lakini kulikuwa inabidi wajiandae kwa miaka ya njaa ambayo itakuwa saba pia. Viwango vyako vya kuinuliwa ndio viwango vyako vya majaribu.
Kadiri unavyozidi kuinuliwa
Viwango vyako vya kuinuka ndio majaribu pia, ni level hiyo hiyo, ni proportional.
ndio majaribu ya pia. Yes.
Proportional.
Ndio maana tajiri yoyote mwenye umakini inabidi aelewe kabisa umaskini wake uko sawa na utajiri wake. Akikosea kidogo, viwango vile vya utajiri ndio maskini wake. Na maskini yeyote, ndugu mtazamaji, elewa kwamba viwango vyako vya umaskini ndio viwango vya utajiri wako. Ukipick ku activate right side, umeisha faulu. Tunakwenda sambamba hapo. Now ni simple. Consciousness ndio control ya knowledge ya mema na mabaya, dhamiri. Ikiwa kichaa, ikiwa judgmental, inabagua kama dunia asilimia kubwa ya watu walivyo, na ndio maana hatufanikiwi, na ndio maana hata dini imeangukia hapo, kwa sababu dini ilisema mabaya ni mabaya, kemea mabaya badala ya kuelekeza namna ya kuishi na mabaya. Are you getting that? Watu wanakula kiapo wakati wa ndoa, wanafunga harusi, wanasema wakati wa shida na raha nitakuwa na wewe. Wako kwenye madhabahu, wako kwenye msikiti, wako kwenye kanisa. Mabaya yale yanayotajwa pale ni mabaya gani? Shida gani zinazotajwa hapo?
Katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika kufanikiwa ama kupungukiwa, katika mema na mabaya, mabaya hayo ni yepi?
Mabaya hayapi yanayotajwa hapo?
Ambayo tutakuwepo wote.
Sasa mabaya, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya kukemea mabaya, kupinga mabaya, inabidi kuelekeza mtu in case Unapopanda kwenye ndege, ndege ni the safest njia ya kusafiri dunia hii, lakini ukipanda pale tu safety protocol wanawaambia pale ulipokaa,
Wanakwambia in case
In case.
in case kuna emergency door pale, taa zitawaka zitaonyesha pale, mtatorokea hapo.
Eh, eh,
Alafu ndege mpya, watu watakai kusikia hiyo.
eh,
Sasa vipi tena mambo hayo? Kwa sababu katika luxury, tahadhari wakati wowote kwa dunia hii inabidi uelewe kwamba tunaishi kwa mema na mabaya, tuko left and right, ubongo uko hivyo.
mm, eh, na mabaya. Mm,
Ili mawazo yako yawe tulivu, inabidi udhibiti, uteme ile hali ya madai ya ukamilifu kwa kukataa mabaya tu,
mm, mm.
bali ujikite kujifunza namna ya kuishi na mabaya.
In case yamekuja yapo,
In case, kwa sababu yapo, yani in case ikitokea, huo unaelewa namna ya
unayajua
kuishi nayo.
kuishi nayo. Polisi wanajifunza namna ya kudeal na uhalifu.
Mm.
Judge mahakama anajifunza kudeal na ukiukwaji wa sheria.
sheria.
Wanajeshi wanajifunza kutetea nchi in case tutavamiwa vibaya na watu wengine.
Hapo lazima wajifunze tutavamiwaje, wajifunze na ubaya wenyewe sasa.
Ndivyo ilivyo.
Eh,
Ujumbe kwa watumishi wa Mungu misikitini, masheikh, maustazi, mapadri, wachungaji, tuwahimize waumini wa Mungu, tuwaelekeze namna ya kukabiliana na mabaya. Uwezo ukashinda jambo ambalo you can't confront. Usichoweza kukabiliana nacho utashinda. Mawazo yanatuangusha vibaya mno, haswa mtu ukikumbushiwa wewe mawazo yako yenyewe wakati wa life is cyclic, yanapofikia pale ambapo ulitoa mimba, unakumbuka uliua, unakumbuka
mm, mm.
Mm.
uliongea uongo, ulitapeli, ulichukua mke wa mtu, mume wa mtu, lakini hauna yule tena,
Mm.
Ishapita.
ishapita.
Mm. Mm.
Lakini unapokumbushiwa hivyo unakuwa mnyonge, unasinia.
Mnyonge
Why? Kwa sababu huna uwezo wa kuishi na mabaya.
na mabaya, kuna uwezo wa kuyabeba yale mabaya.
Na watu wengi wanakuwa wabaya kwa sababu hawawezi kuishi na mabaya.
Du.
Yeah.
Okay.
Yaani ukielewa, kwa sababu mema ni mepesi.
Mm.
Ukielewa mambo yakiwa ndivyo sivyo, yako imperfect.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama mwanamke yule aliletewa Yesu amefumaniwa kwa uzinzi, maandiko yamesema inabidi apigwe mawe, lakini maandiko ya wakati gani? Bwana Yesu akasema sasa hivi kuna neema,
Mm-hmm.
sio jicho kwa jicho. Kawa objective na huyo subject. Ambia ambaye hana dhambi ampige jiwe.
Kwisha.
Wote wakaondoka.
Wakatawanyika.
Akamwangalia subject, ambia na mimi sikuoni subjectively, sikuoni ulivyo, lakini nakuambia nenda, kwani mimi sikuhukumu. My goodness, nenda na usirudie tena dhambi. Yule alikuwa mtakatifu,
Mm.
kaponea chupu chupu. Maandiko yanasema pale ambapo dhambi inazidi, neema ya Bwana ina over, inaongezeka zaidi.
Ndio inaongezeka.
Kuna concept ya maandiko inabidi tuwe tunaelewa. Manake upendo unakuwa mkubwa palipo na mapungufu, kwa sababu upendo unapata sehemu ya kuangaza. Ndio maana ndoa zinazodumu ni ndoa ambazo wanandoa walisameana mambo ambayo mwanadamu hawezi,
Kusamehe hiyo
Mm?
walivumiliana kwa hali ambayo mtu wa kawaida hawezi.
na mtu wa kawaida.
Hata wakikoseana hawataachana.
Ama
Mm?
mambo ambayo shule haiwezi kufundisha, haiwezi.
Mwanadamu hawezi pia. Mlipitia shida nini wenyewe, alafu mkasameana. Ulimfumania mwenzako na msamehe, huyo mtu hawezi kukuacha. Anaweza akakosea mtaani, lakini akirudi anasema hakuna kama huyu. Kwa nini wote tunamnyenyekea Mungu? Kwa sababu pamoja na kasoro zetu bado yeye anatubeba. Unafanya unafikiri unajificha kwenye guest house.
anakuona.
Mm.
Ili ujifiche mbele ya Mungu inabidi uende sehemu ambapo hakuna hewa, hakuna mbingu, hakuna ardhi.
Sasa ni wapi?
Hakuna sasa.
Manake hamna hapo.
Lakini umetoka hapo, anakuachia kabisa, unamaliza dhambi hujavaa hata helmet.
Na anakulinda. Unapanda bodaboda na anakulinda na bodaboda.
Balaa.
Mbona mambo kama haya?
Hey.
The solution is simple. Tunaita hiyo the art of reflection, sanaa ya kuakisi. Ndio na adjust conscious mind kuwa na focal point. Yohana 14 mstari wa 6. Ndugu zangu, labda unatutazama unaamini dini tofauti. Sisi hapa hatusimamii dini, tunawakilisha Mungu Muumba. Kwa hiyo Bwana Yesu tunapomuongelea tumuongelee kidini, kwani yeye mwenyewe dini yake ilikuwa nini? Yesu Kristo alikuwa na dhehebu gani? Ndugu alikuwa ananiuliza, wewe dhehebu yako una dhehebu gani? Yaani nikamwambia dhehebu. Alikuwa anafikiri mimi sielewi. Naelewa maana ya dhehebu, lakini siwezi kujiweka kizehebu. Dhehebu ni religious confession ambayo inakuwa denominational. Nitajilimit sana kwa sababu Waislamu ni wa kwangu, Wakristo ni wa kwangu. Of course mimi ni mwanafunzi wa Kristo, lakini Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa kwangu mimi hakuwa na dini, lakini alikuwa na muumba Mungu Baba yake. Ukifuatisha masomo yake ndio utaokoka. Uokovu sio wa kidini. Ndio maana wengine walichukulia kwamba mtu hawezi kuokoka asipokuwa kilokole. Ndio imeleta contradiction hapo, kwamba mtu aliyeokoka hawezi kuwa Mkatoliki, hawezi kuwa Muislamu, hawezi kuwa Mloteli.
Hawezi kuwa Mluteli wala Msabato.
Mtu, asante sana. Maanake mtu aliyeokoka inabidi awe mlokole. Ilikuja movement hiyo, hadi leo watu wanatazama hivyo.
Ipo.
Mtu anayekwenda Katoliki hajaokoka, mtu anayekwenda moskitini hajaokoka.
Hajaokoka. Hajaokoka.
Ndugu zangu, na Waislamu nao wanasema wale pale hawajaokoka ni kafiri. Sasa nani anaongea kweli? Uokovu sio religious, uokovu ni divine.
Give me a hand.
Thank you. Uokovu ni kiungu, sio kidini. Kidini nafiki, kila dini inajitetea, wao ndio wana haki. Mungu anatembea namna hiyo. Ukisoma upinzani, Mungu pungufu. Ukisoma uadui, muumba pungufu. Ukisoma adui, Mungu yupo bado. Ukisema pinzani, bado yupo, lakini upinzani, dhehebu mbili zinapambana, dini mbili zinazozana, hakuna Mungu hapo, kuna binadamu tu.
Weka nukta, dokta.
Aya, hata sijasema, ngoja niweke tu Yohana 14 hiyo 6, tufungie pale.
Mm.
Chukua jukumu ndugu mtazamaji.
Mm.
Bwana Yesu alisema mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima.
Njia, kweli, uzima.
Kila leo uanze kujihesabu wewe ni njia.
Mm.
Tuko sambamba? Jipime wakati wowote. Ndio maana hata ndugu ambaye umebarikiwa, una kipato, ni tajiri, jipime wewe ni njia gani. Wewe ni mtangazaji, jipime wewe ni njia gani. Unakuwa hata methodology, approach zako, unavyofanya mambo ni njia.
Approach njia, unapeleka watu wapi?
Unapeleka watu wapi? Jipime wewe mwenyewe kama njia. Watu wanakwenda wapi kupitia wewe?
Watu wanaenda kupitia hela zako,
Thank you.
watu wanaenda kupitia maneno yako.
Imalizie tu. Wewe una speed ya Kiswahili. Unaona mimi nakwenda na falsafa nyingi.
Eh, mm,
Jiulize, mimi ni kweli?
mm,
Mimi ni kweli kivipi? Hakikisha Unafiki hakuna, kwa sababu kinyume cha kweli nafiki.
Rafiki,
Tuko sambamba? Kama uwezi, uwezi. Kama unaweza, unaweza. Mimi ndimi uzima. Malizia comment hiyo.
Watu wanapona kupitia maneno yako. Unapoongea kwenye familia unarudisha matumaini kiasi gani?
Unalisha matumaini kiasi gani? Watu wakikutazama wanaweza wakaamani kiasi gani?
Unaweka uzima kiasi gani? Unapomuona ndoa zingine au mke wa mtu mwingine, unatamani uzima kwa uwepo au unamuibia, unakuwa nafiki.
Wewe unakuwa badala ya kuwa njia unakuwa bahari ya Shamu.
Baada ya unameza tu.
Badala ya kuwa njia unakuwa Yordani. Badala ya kuwa njia unakuwa Yeriko. Badala ya kuwa kweli unakuwa Mfarisayo. Unabeba bonge la Biblia, bonge la Qur'ani, bonge la mavazi ya kidini, lakini ukweli wa imani hiyo kwako hamna.
Hamna kitu. Haupo.
Mambo ambayo huwezi ndio nasema unaweza. Uzima kwako hakuna. Watu wakikutazama wanakata tamaa. Ndoa yako ina akisi uzima kiasi gani?
Uzima
Tumefika mwisho kwa leo.
tari.
Tuwapenda daima. Nadhani Brother Sasele atawatangazia Geita kuna semina nzuri inakuja, itasomwa hapo kule Jodad.
Tunapeleka uzima Geita.
Tunapeleka uzima Geita. Wanaandaa foundation hiyo, wanawakilisha, ni wanafunzi wazuri wa Chomoza, na sisi tunawasapoti kwa kutangaza hivyo. Peleka watoto wako kuanzia umri wa 12 hadi kuendelea.
Yes. Yes.
Nadhani brother atasoma kabla hatujasali.
Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Yeah, karibu brother Sasali.
Tutakuwa na semina pale Geita, Jodade Foundation, ambapo tutakuwa tuna vijana tunakaa kwa ajili ya Youth Round Table kwa ajili ya kuzungumza kama daktari alivyosema kuanzia miaka 12 na kuendelea. Maarifa haya ambayo huwa unaweza kuyapuuzia mwenyewe kwenye moyo wako, usipokuwa mnafiki, unagundua ungeyapata mapema usingekuwa hivyo ulivyo leo. Hivi hapo unakuja ukubwani hivi unajilaumu sana, kwa nini ulichelewa kuitazama Chomoza. Sasa hii tunawapa watoto wenye miaka kuanzia 12 na kuendelea. Tarehe yetu ni 14 Disemba 2024. Saa tunaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12, saa 11 jioni. Ukumbi utakuwa pale Maarifa ya Jamii mkabala na TRA ya zamani. Tiketi kwa ajili ya shilingi 20,000 tu. Hizi tiketi si kwa ajili ya kulipia ukumbi, lakini kwa maana kwamba kuna mambo mengine yatafanyika, kuna kupata snacks, kuna kupata chakula kwa ajili ya kuwepo pale ukumbini. Hii itakusaidia kwa ajili ya kufacilitate. Thamani ya mafunzo yanayotolewa hayafanani 20,000. Naomba nikukumbushe, haulipia haya maarifa kwa shilingi 20,000 kwa sababu gharama yake ni uzima kwenye maisha yako na maisha ya mtoto wako. Kwa hiyo tiketi ni shilingi 20,000. Tiketi zinapatikana pale RK Supermarket au Mwidimo Auto Spare Rushanga mkabala na Azania Benki pale Geita. Mafunzo yatakayotolewa sasa: imani njia ya mafanikio, lakini jinsi ya kufikia ndoto yako, lakini ajira baada ya masomo, mawasiliano na teknolojia, kukabiliana na changamoto za ujana, namna ya kuripoti ukatili na uhalifu. Hasa haya ukiyajumlisha sio 20,000. Yaani huwezi kulipia 20,000 kwa sababu ya maarifa hayo yote, kwamba kila fundisho hapo ni shilingi 3,500 kweli. Kwa hiyo 20,000 kwa ajili ya kufacilitate siku yetu. Ukiona hujaelewa mambo mengi, naomba upige simu 0683 30 5900. Naomba nirudie tena 0683 30 5900. Ukiona vyote hujaelewa, namba Chomoza unaiona hapo inapita, tutuulize, tutakupa details, tutakutumia na tangazo kwa ajili ya kwenda kusaidia na watu wengine. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia Chomoza ya Clouds TV. Dr.
Amen.
tumalize na sala.
Asante sana. Tuwapenda daima. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha umoja, amani.
Yes.
Viongozi wetu wajaze hekima wakituongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki East Africa Community na uongozi wake na Afrika na ulimwengu wote. Bwana, bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno.
Bwana Ezra.
Chomoza, a hub of hope.